Mtumishi, mimi nyumba sina, mimi nimepanga, mtumishi wa Bwana. Sikiliza, nyumba kimbingu sio jengo. Nyumba kimbingu ni moyo. Ahahaha. Umekuja hapa, una nini ndani ya moyo wako? Moyo wako uko tayari kubeba majibu? Moyo wako uko tayari kusikia nitakachokisema? Moyo wako uko tayari kutembea kwenye hili la giza? Hello. Nabii akamwambia mama, una nini nyumbani mwako? Akasema sina kitu ila mafuta kidogo. Maana yake nini? Kimatendo mimi ni mdhaifu, ila kidogo nimeisikia habari za Yesu na ninaamini. Haleluya. Una nini? Anasema kidogo, sema kidogo. Na Yesu hataki imani iliyojaa. Anasema mkiwa na imani kiasi kidogo, kama mbegu ya nini? Ya haradali. Kiasi gani? Kiasi kidogo. Sema kiasi kidogo. Kama unaamini hata kiasi kidogo tu kwamba Apostle Luka ametumwa, leo lazima uinuliwe kwa jina la Yesu. Leo lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Leo lazima upokee kwa jina la Yesu. Leo lazima upenye kwa jina. Shout amen. Mwambie mwenzako kumbe mtaji ni kidogo sana. Mpigie kelele, mwambie mtaji ni kidogo sana. Alisema una nini? Yule alisema nina madumu ya mafuta. Sasa walokole wengi hawafanikiwi kwa sababu wanataka madumu ya mafuta. Na mpaka unakufa huwezi kujaza dumu la mafuta wewe. Maana yake huwezi kukamilika kimatendo kawa safi, haiwezekani. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kati yenu nani hana dhambi ainue mkono wake juu? Ambaye ni mtakatifu kabisa. Umekuja kanisani huna dhambi, inua mkono juu. Hakuna hata huyu. Wote wamepungukiwa na utukufu wa nani? Sasa Mungu anataka hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Naongea na watu wanaelewa hivyo. Mwambie mwenzio hivyo hivyo ulivyo. Kubali kumwendea Bwana. Mwingine unaenda unachechemea, unaambia Mungu, yani kwa hali mimi nilionayo nasikia kabisa kufa kufa. Mungu anasema okay, mimi huwa napenda vitu vinavyokufa kufa ili nikivifufua niseme Mungu ameweza. Ai ai ai. Tikisa jirani yako, sema amina. Sasa ukienda mbele za Mungu wewe uko perfect nini? Mungu atajidai kwa lipi kwako? Si yeye, wewe mwenyewe umejitahidi, si umejitahidi mwenyewe. Sasa Mungu unamsifu wa nini? Amefanya kazi gani? Ye vipi hamuelewi bwana? Sasa wewe umebeba suti za Mungu. Unajiona mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nampenda Yesu. Oh, naenda mbinguni. Sikiliza, Biblia yangu nasema Mungu alitafuta vitu vidhaifu, vitu vinyonge, visivyo na heshima, akaviheshimisha. Akatafuta walioitwa maskini, akawapa utajiri na ubilionea. Ninasema uliyeitwa masikini, upako wa ubilionea ukijilia kwa jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Uliyekataliwa na watu, upako wa kibali ukujilie kwa jina la Yesu. Sema yeye. Piga kelele yeye. Nasikia kupita hapa, nataka nikuambatanishe na neema na upako wa Baba. Praise the Lord. Kuna mama moja, mwambie mwenzako kuna mama moja. Piga kelele, kuna mama moja. Kuna mama moja Biblia inasema alikuwa hafai. Alikuwa kahaba. Then Biblia inasema yule kahaba, sema yule kahaba. Piga kelele, sema yule kahaba. Watu wote walimkataa mwanangu. Watu walikuwa wanamsema vibaya. Watu walikuwa wanamnyanyapaa. Maana mambo yake yanajulikana kila kona. Akasikia kwamba Yesu anahurumia wote. Maana Yesu alikuwa na roho ya ubaba. Akasema nitaenda kwa huyu mwenye roho ya ubaba, huyu asiyenyanyapaa watu, huyu asiyetenga watu, huyu asiyewabagua watu. Maandiko yanasema yule mama akafunga safari. Bahati mbaya, sema bahati mbaya. Yule mama wakati anafika pale alikuta Wako pale wanaojiona wana haki, yeye hakuhangaika nao. Biblia inasema akaenda mbele za Yesu, oh, akaanza kulia. Kwa nini alikuwa analia? Madhaifu yake yalimzidia, akatoa machozi akasema, Bwana, ninatamani kuyaacha lakini nimeshindwa, nimekuja kwako, wewe utanitoa, ndio maana nimekuja. Sitaficha aibu yangu, sitaficha mapungufu yangu. Oh, Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, wale Wafarisayo walikuwa pale wakamtazama, maana wote wanamjua, wanafahamu habari zake, wakasema huyu amekuja kutunajisi hapa, anataka kumnajisi nabii. Biblia inasema ya kwamba Yesu akajua mawazo yao, akareply. Nataka wiki hili ni reply kwa wachawi wako, nataka wiki hili ni reply kwa waliokusema vibaya, nataka wiki hili ni reply kwa wanaobeza familia yako. I want to reply in the name of Jesus. I want to reply in the blood of Jesus. Let me say something. You know what? Biblia inasema Yesu alireply akasema, mimi niliingia hapa kwenu walokole, hamkunikaribisha kwa busu. Mwanamke huyu amenibusu mwanangu, lakini pia hamkunipa maji. Mwanamke huyu amenipa nini? Amenipa maji. Akasema kwa sababu hiyo mimi leo natoa promotion kwa huyu asiyefaa, naweka utakatifu, naondoa dhambi juu yake, naondoa laana, naweka utakatifu. Wewe unayemjilia Bwana hauwezi kutoka bure, lazima Bwana aondoe laana jioni ya leo, akupe kibali jioni ya leo. Kama unaamini, chukua kibali chako kwa damu ya Yesu. Kama unaamini, chukua kibali chako, kibali cha watoto wako, kibali cha ndoa yako, kibali cha mafanikio, kibali cha maongezeko. Say yeah! Mpe tano jirani yako, mwambie unaelewa. Hebu mkodolee macho, mwambie ukikaa kilokole huwezi kuelewa. Wow. Wewe tuko pamoja. Yesu anasema, wakamwambia wewe, kama kweli huyu ni nabii kweli, angekuwa nabii angemjua mwanamke huyu alivyomshenzi. Yesu akareply akasema, mimi nilikuja kutafuta kilichopotea, nilikuja kutafuta kilichopungukiwa. Haleluya! Hiki ambacho watu wanakikataa, mimi ndo huwa nakitumia hiki, ndo naanza nacho. Nazungumza na wewe ambaye unahisi watu wote wamekukataa, achana na watu. Mungu anakukubali jioni ya leo katika jina la Yesu. Nasema hivi, achana, hata kama wanaokukataa ni ndugu zako, achana nao. Jehova amekukubali na amenituma jioni ya leo nikwambie wewe umependwa na unaenda kuinuliwa. Ay, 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 ay. Nasema nakwenda kufanikiwa. There are people that are asking. Kuna watu wanajiuliza, hasa jamaa unasema Mungu anainua, mbona hatujajitakasa? I want to tell you something, my dear. You know what? When God is coming to us, because Jesus or God is the God of covenant. Kinachomfanya Mungu atufungue leo sio kwa sababu tuko kanisani, ni Mungu anayekumbuka agano. Alifanya agano na Abrahamu akasema, hakika nitawabariki ili mradi wakubali. Umekuja hapa, unajua umekubali, na kwa sababu umekubali, lazima magonjwa yaachie kwa jina la Yesu. Ya, sema fire. Wangapi wananielewa? Kibali, sema kibali. Sema Mungu wa maagano. Sema Mungu wa maagano. Tena kafanya na agano moja hatari sana ambalo leo nataka niliseme. Hilo agano mwanaume alilifanya pale msalabani. Ni agano moja hatari sana. Na Biblia inasema lile agano likapewa jina jingine, likapewa kuwa agano jipya lililo imara. Kwa hiyo ni tofauti na maagano mengine yote yaliyopita. Hili ni agano lililo imara. Damu ya Yesu ikimwagika pale haishiwi nguvu kamwe. Miaka 2000 iliyopita ilifanya kazi, leo inafanya kazi, kesho itafanya kazi, miaka inayokuja damu ya Yesu inafanya kazi. Na leo ninataka niombe damu ya Yesu ifanye kazi kwa watoto wako, ifanye kazi kwa ndoa yako, ifanye kazi kwenye maisha yako. Napita kwenye nyumba za watu, nanyunyiza damu ya Yesu. Oh!
Nahubiri hapo, Bwana ananipeleka kule wapi? Ananipeleka Misri. Hallelujah. Ananipeleka kule Misri. Kwa nini Misri? Ananiambia unaziona hizi nyumba za Israeli. Kilichofanya yule malaika wa kuharibu asiharibu ni kwa sababu kulikuwa na damu kwenye miimo ya malango yao. Haijalishi walioko ndani ni wafupi au warefu, lakini kama kuna damu mlangoni wako salama. Wengine hawaelewi nasema nini Bwana. Mwambie mwenzako unaelewa. Yaani haijalishi wanajua kuomba au hawajui kuomba, kinachoangaliwa nini ni damu, alama ya damu kwenye malango yao. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Kwa nini inaangaliwa damu? Kwa sababu hakuna kitu chenye uwezo wa kusema kama damu ya Yesu. Maana maandiko yanasema damu ya Yesu inanena nini? Mema. Kwa wasioweza, damu ya Yesu inanena badala yao. Kwa wadhaifu, damu ya Yesu inanena badala yao. Kwa waliokataliwa, damu ya Yesu inanena badala yao. Nasema leo damu ya Yesu ikanene badala yako wewe, ikanene badala ya watoto wako, ikanene badala ya nyumba yako. Kama unaniamini sema Yesu nakuhitaji. Nasema damu ya Yesu ikanene badala ya tumbo lako. Wewe umeumwa muda mrefu, lakini damu ya Yesu itanena juu ya tumbo. Damu ya Yesu itanena juu ya watoto wako. Damu ya Yesu itanena juu ya masikio yako. Damu ya Yesu itanena juu ya mifupa yako. Kama unaamini nasema pokea majibu ya damu ya Yesu. Natabiri pokea majibu ya damu ya Yesu. Pokea baraka za damu ya Yesu. Sema fire, fire. Mpe tano jirani, mwambie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa, kwa kuniosha, kwa kunifungua katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Kabla hatujaenda kwenye kusema na shetani na uchawi, njoo we mama. Njoo, njoo. Mama, umetoka wapi? Umetokea wapi?
Mama John.
Mama John, unasumbuliwa na nini?
Nileta mume wangu.
Yuko wapi mume wako? Njoo. Njoo mzee. Oh my God, I thank you. Baba, unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na moyo.
Nasumbuliwa na moyo. Vizuri sana, umekuwa mkweli. Asante. Umemleta baba, lakini wewe pia una matatizo. Simameni hapa baba. Baba simama hapa. Mgeuke huku mbele kwangu. Na wapanga watu, askofu, sio mimi nawapanga watu. Sikiliza mzee wangu. Umeamini vyema. Sikiliza mama. Umeamini vyema. Sawa? Nimekuwa nikifundisha hapo, unaamini kile ulichokisikia?
Kweli.
Unaamini kabisa?
Naamini.
I give you 3 days. Ulijuaje kwamba unaumwa moyo?
Nilienda
Ulienda hospitali. Kwa hiyo una document za hospitali.
Na document za
Wangapi wanaamini tunaweza kubadilisha document? Leo, kesho, Jumatatu, Jumanne na kuruhusu enda hospitali.
Ndio.
Jumatano tukuja hapa na karatasi zako.
Sawa.
Inua mkono wako. Inua mkono wako. Inua mama mkono. Hao wanaona kuna upendeleo, kuna upako wa upendeleo juu yao. Leo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, ni wewe, Kuabudiwa. Yes. Jesus. Ni wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwenye mishipa na kila sehemu ya mwili wenye udhaifu, nimeweka mkono juu ya mwanaume huyu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, naruhusu upako wa kufungua katika jina la Yesu. Pepo uliyefunga, udhaifu uliyemfunga baba huyu, tangu sasa kwa jina la Yesu, 1, 2, 3, hiyo kwa heri kuanzia leo. Out in Jesus name. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh! Come out! Roho ya uharibifu inayofunga familia, kwa heri, toka jina la Yesu. Naachilia moto mara 7 nyumba yake, mama huyo ainuliwe. Enyi mizimu, mapepo, mnamfuatilia huyu, upige mbio, umwachilie, upige mbio, uachilie, upige mbio, uachilie, upige mbio, uachilie, upige mbio, uachilie kwa damu ya Yesu. Haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, kimbia, mwachie, haya kimbia, kimbia, mwachie, out kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya kufunguliwa kila sehemu ya udhaifu kwa jina la Yesu. Nenda ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Amen. Ni wewe. Makofi mengi kwa Jehova. Haleluya. Shangilia Jehova aliye hai. Shangilia Jehova aliye hai. Mzee, wewe nenda ukae na mke wako anafunguliwa, ndio hivyo familia nzima inafunguliwa. Niliagiza Rozi aje, umekuja njoo. Inua mikono yako mwanangu.
Above all